Sawa, beki Joash Onyango ambaye amesajiliwa na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na wazungumzia Simba Sports Club, amewatumia salamu na kuwaambia wale wote ambao wanabeza na kumzungumzia kwa vitu tofauti tofauti, wengine wakiwa wanasema kwamba ni mzee na nini. Kumekuwepo na stori nyingi sana kuhusiana na Joash Onyango. Mwenyewe amesema na kuweka wazi kwamba wasubiri atakapoanza kazi rasmi atawanyamazisha ama atawafunga midomo na kile ambacho atakuwa kikionyesha uwanjani ama kile ambacho atawaofa mashabiki na wapenzi wa upande wa Simba kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia katika mashindano ya kimataifa ambayo Simba wanashiriki kwa msimu ujao. Na unafahamu ligi kuu inaanza kutimua vumbi tarehe 6 ya mwezi wa 9, yani mwezi ujao, siku chache tu kuanzia hii leo, na rasmi itaanza kushuhudia na pia tutawaona wale nyota wapya ambao wamesajiliwa na timu hizi ama vilabu mbalimbali hapa nyumbani nchini Tanzania. Rahisi sana kuendelea kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, ni kukumbushe uweze kujiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na beki wa kati mpya ambaye amesajiliwa na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na mzungumzia Joash Onyango ambaye ni raia kutokea pande za Kenya, majirani zetu hapo 254, na ameweka wazi kwamba amesikia ama anasikia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakibeza mwonekano wake na kulinganisha mwonekano na kiwango ambacho anacho. Watu wengi wanasema kwamba ni mzee ama umri wake umekwenda, hivyo hana lolote, hana jipya, hakuna ambacho ataweza kuweza kukifanya. Mwenyewe anasema kwamba wasubiri, kwani atawaonyesha ama atakionyesha kile ambacho anacho na kuweza kuwanyamazisha jumla wale wote ambao walikuwa wakimzungumzia ama wote ambao wanamzungumzia na kumjudge kulingana na yeye alivyo. Onyango ambaye alifanikiwa kuweza kujiunga na Simba kwenye dirisha hili kubwa la usajili, mkataba wake ni miaka 2 ambao ataendelea kuweza kuwepo katika kikosi cha Simba, na ametokea klabu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Na pia tafarani ambayo aliizua ilikuwa ni kubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na mwonekano wa sura na ndevu zake ambazo awali alikuwa amezitia nakshi hivi ama alikuwa amezipaka rangi nyeupe kiasi cha mashabiki kuweza kumtania kwamba ni mzee. Alikuwa amepaka rangi nyeupe hivi ambayo inaonyesha zile ndevu zake zilikuwa ni kama mvi hivi, unafahamu mvi zinavyokuwa. Kwa hiyo alikuwa akionekana hivyo. Kwa hiyo watu wengi pia walikuwa wakikataa kwamba akiambiwa umri wa Onyango, wengi walikuwa wakikataa kwamba hapana, huo sio umri wake, kwa jinsi ambavyo walikuwa wakimtazama. Onyango anasema kwamba ni kawaida kwa mashabiki kusema kile wanachojisikia, hivyo swala hilo amelizoea na wala halimpi shida. Na mnukuu Onyango anasema hivi: Ya, ni kweli nimesikia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniita mimi mzee kutokana na mwonekano wangu. Jambo hilo wala halinipi shida kwa sababu ni hali ya kawaida na wala haibadilishi uhalisia wangu, lakini nadhani wameona nilichokifanya dhidi ya Vital O, na nitaendelea kuweza kujituma na kucheza kwa kiwango cha juu zaidi ya kile nilichokionyesha ili kuweza kuwakomesha na kuweza kuwaziba mdomo wale wote wanaoniita mzee. Naishia hapo kwenye kuweza ku mnukuu Joash Onyango, beki mpya wa Simba ambaye amesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili, na mwenyewe anasema kwamba wasubirie kuweza kuona moto wake atakapoanza kuweza kuwasha rasmi kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na unafahamu pia Simba watakuwa na mchezo siku ya Jumapili Katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, ambako watacheza dhidi ya Namungo, mchezo wa ngao ya jamii. Naweza kusema kwamba ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, Simba dhidi ya Namungo. Taarifa nyingine ama ratiba na mambo mengine zaidi yataendelea kuweza kukufikia kupitia hapa kwenye taarifa zetu zaidi, lakini nimepata moja kwamba tayari kuna baadhi ya watu walishakwisha kuweza kutangulia kule kwa ajili ya kuweza kuandaa mazingira na kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda ama vile ambavyo itakuwa. Una mtazamo gani ama unalipi juu ya kile ambacho nimekinukuu kutoka kwa Joash Onyango? Iandike maoni yako, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa nazo pia taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga tu kwa kusubscribe. Hiyo ndio tiketi ama utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Unaweza kutufollow pia kwenye Instagram na kuendelea kuweza kupatiwa updates mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kujitokeza. Instagram andika Dream Online TV, itakuwa ni mpango mzima. See you next time.